Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna Isa alayhi salatu wassalam. Isa alayhi salatu wassalam ni mtume. Talaba minhu ba'du qaumihi an yunazzila alayhim ma'idatan minas sama. Na hii ilikuwa nilikosea kwa sababu ya ilikuwa hii ya Isa, lakini nilitaja kule kwa Musa. Ala kulli hal, hii jambo ambalo la Isa alayhi salatu wassalam, watu wake waliuliza na wakataka wateremshiwe chakula cha kutoka mbinguni, almanna wassalwa. Fadhakarahum billahi wa khawwafa minhum wa khawwafahum minhum. Isa alayhi salatu wassalam akawakumbusha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawaogopesha na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Walakin alahu alayhi, lakini wale watu wake asema a, tuombee tuteremshiwe chakula cha kutoka mbinguni, yani ni meza na chakula chake. Alahu alayhi. Fasala sallallahu alayhi wasallam au alayhi salatu wassalam rabbah faqala Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samaa takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Isa akakubali maombi ya watu wake, yani ya watu wake hawa manasara, wafuasi wake, akisema Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu tuteremshie chakula cha kutoka mbinguni. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akaleta meza na ndani kuna chakula ikateremka mpaka kwa watu wa Isa, wakawa wanakula. Takunu lana idan liawwalina, iwe ni idi, iwe ni sherehe ya watu wetu wa mwanzo wa akhira na watu kuja. Wa ayatan minka, na ni dalili kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warzuqna wa anta khairur raziqin, na vile vile utupe riziki sisi, uturuzuku sisi, kwa sababu wewe ni bora wa ambaye unayetoa, au ni bora ambaye unapeana riziki ya Allah Subhanahu, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanzur kaifa ana anbiya Allahi alayhim salatu wassalam wa sallallahu alayhim ajma'in yulabbuna as'ilata aqwamihim wa in kana fiha ta'annut idha kana fi ijabatihim maslahatun fi sabili hidayatihim. Na hii ni somo kubwa sana kwa maduati. Hii ni njia kubwa sana wa maduati wapate kustahimili, wapate kusubiri, wapate kuendelea, kwa sababu ni kazi ambao wamepewa mitume wao, ni warathatul anbiya. Masala yatakayoulizwa waye watakubali na kuulizwa, yani waweze kujibu, na ikiwa mwingine hawawezi, kuna wengine ambao wanaweza, lakini ni lazima usikize mwanzo kisha ujue utajibu ama hujibu. Anbiya Allah kanu yulabuna as'ila taqwamihim, walikuwa wanatekeleza na kukubali masala ya watu wao. Wa in kana fiha ta'annut, hata kama masala ilikuwa masala yana shida fulani, idha kana fi ijabatihim maslaha, ikiwa kama katika kuwajibu yale masuala kuna maslaha, ni katika njia fi sabili hidayatihim, katika njia ya yani kukubali, katika njia kwamba hawa wataongoka, hawa watarudi kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, watarudi kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad kana yatahammalu as'ilata qaumihi, alikuwa anasubiria na kustahimili masala ya watu wake. Wayatahamalu talaba shafaatihim, na vile vile akisubiri kutaka kuombewa shafaa, au ma yatlubuna minhu yafaluhu lahum biqadri mustata'i, na yale ambayo wanayotaka yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kwa kadiri ya uwezo wake, alikuwa anayafanya haya matakwa ya watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha kana fi dhalika maslahatun, ikiwa katika jambo lile lina maslaha. Fakathurat alayhi alasilatu alayhi salatu wassalam, wa ma'a dhalika kana arhaba an-nasi sadra wa kana awsa'a an-nasi bala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alayhi salatu wassalam akisubiri masala mengi sana, akiulizwa Pamoja na masala mengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa arhaba nnasi sadra, moyo wake ni mkunjufu zaidi, Wakana ausaa nnasi bala, na ilikuwa kazi yake ni pana zaidi, yani alikuwa na mambo mengi zaidi ya kushughulikia yani watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea vile Mtume alikuwa akiulizwa, yasalunaka anil ahilla, Muhammad, wakuuliza kuhusu mwezi hao. Qul hiya mawaqitu linnas, waambie Muhammad, mwezi ni kuangalia nyakati za watu, kupima nyakati za watu. Yasalunaka madha yunfiqun, Mtume akaulizwa tutoe nini? Qulil afu, toa cha ziada. Mwenyezi Mungu akiwaambia mwambie awatoe cha ziada. Yasalunaka ani shahri haram qitalin fihi, wanakuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, katika miezi hii mitukufu ambayo Waarabu wakitukuza kuna vita? Ashhurul hurum, Dhulqaada, ashhurul hurum, Shawwal wa Dhulqaada wa Dhulhijja wa Rajab Mudhar, qitalin fihi, qul qitalun fihi kabir wa manafi'u linnas, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi, waambie vita viko vikubwa sana, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa ikhraju ahli, yani aya zinaelea vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibu masuala kama hayo katika Suratul Baqara. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, waambie kuhusu tembo na kuhusu kamari, ithmun kabirun, kuna makosa makubwa, kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, na kuna ziko faida, watu wanafaidika na matembo haya, lakini makosa yake ni makubwa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara ya tembo ni mengi kushinda manufaa yake. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima. Qul islahu lahum khair, Mtume salama akamwambia Mwenyezi Mungu mwambie kutengeza na kukaa na kuangalia mayatima ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslim. Mwenyezi Mungu asema mkitangamana nao hao mayatima watakuwa ndugu zenu, na Mwenyezi Mungu ajua mwema na mfisadi. Kuna watu ni mafisadi kwa mayatima, mafisadi wanakula mali ya mayatima, wanaweka mabango na kuweka chambo, utafikiri ni chambo cha kuvua samaki, kumbe wataka kula mali ya mayatima na wachunge sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makureshi wakimuuliza kuhusu mayatima, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza huu kuhusu mwanamke, kuhusu ada yake. Qul huwa adha, Mwenyezi Mungu mwambie ada ya mwanamke ni adha, ni damu chafu, ni udhia. Fa'tadilu nisaa fil mahid, jiepusheni na wanawake pale panapotoka damu. Wayasalunaka madha uhilla lahum, yasalunaka madha uhilla lahum, anakuuliza Muhammad ni mambo gani ambao wamehalalishiwa. Qul uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa mambo ambayo ni mazuri. Yasalunaka anil anfal, kuhusu ngawira. Qul al-anfalu lillahi war rasul. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitakuja lini, wakati wake ni upi? Qul innama ilmuha inda rabbi, Mwenyezi Mungu amwambia, waambie Muhammad, kiyama habari zake anazo Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho ya mwanadamu. Qul ruhu min amri rabbi, ambiwa Mtume waambie roho pia anayejua habari yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, nitawaambia habari zake kuhusu Dhul Qarnain. Mwenyezi Mungu akaelezea, akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari za Qarnain, na haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haudhiki, alikuwa hakasiriki, bali yeye anamuomba Mola wake au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia mwenyewe na kumwambia yale masala ambayo, yani masala ambayo yeye ameulizwa na wafuasi wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia au akiwaambia wafuasi wake kuhusu hayo masala ambao ameulizwa. Utakuta kwamba ni masala mengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mvivu, hakuwa wacha kusema hakuwa yani amechelewa kuwajibu, alikuwa akiwajibu wala hakuwa haudhiki.
Haudhiki. Mitume hawana sifa ya uvivu, walikuwa haudhiki kwa masala kama hayo. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza kuhusu majabali namna na Maka ni majabali, al-Makka, Makka, Makka jabal, Maka ni jabali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia qul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atapaparusha majabali kuyaparusha kwa njia ya sahali sana. Fayadharuha qa'an, kisha majabali itakuwa kama ardhi, safsafan la tara fiha iwajan wala amta, itawacha ardhi safi, yani imechambarare. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona makombokombo wala kuona mabonde bonde, itakuwa iko sawa sawa. Yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samaa. Hata ambao si Waislamu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwambia yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samaa, wanakuuliza hao Mayahudi na Manasara ili wateremshie wao kitabu kutoka mbinguni. Hadhihi baadhi al-as'ila ma'a dhalika kana sallallahu alaihi wasallam yujibu bima allamahu Allah. Mas'ala hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajibu mas'ala kama hayo kwa amri ambayo au kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha. Fa idha amarahu Allahu bilimsaki amsak, Mwenyezi Mungu akimwambia usijibu hilo hajibu, na akimwambia yani hatta yatabayana almuallim, mpaka yani apate elimu, na hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibu. Lakini mwingine akimwambia yani mpaka elimu ije, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kila analomwambia Mtume sallam akiwaambia watu wake, na wala hakuchoka. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.